Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa watavuja jasho. Hapa ni Rais Dr. John Magufuli ametangaza baraza la mawaziri lenye watu 15 na kuonya sio fursa ya kujiimarisha kiuchumi. Ni habari ambayo inaandikwa ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu, ukurasa wa nne, wa 12 hadi wa 33, na hapa inaonekana orodha ya mawaziri katika baraza jipya la Dr. John Magufuli. Lakini Magufuli amponza waziri mkuu Uingereza, ni habari ambayo inaandikwa ukurasa wa tatu. Nikielekea kurasa za ndani katika gazeti hili la Nipashe, wanawake 8 waingia baraza jipya la mawaziri. Idadi ya wanawake katika baraza jipya la mawaziri lililoundwa na Rais Dr. John Magufuli ni 8 ikilinganishwa na mtangulizi wake Rais mstaafu Jakaya Kikwete aliyepa nafasi za uwaziri na naibu waziri 15 kwa nyakati tofauti wakati wa uongozi wake wa miaka 10. Alhamisi inavyoakisi nyota ya Dr. Magufuli. Kama ni suala la kusafiria nyota katika maisha, basi kwa Rais Dr. John Magufuli Alhamisi ndiyo mafanikio zaidi kwake na amekuwa akiitumia katika matukio mbalimbali makubwa. Nipashe limebaini kuzaliwa siku ya Alhamisi, kushinda uraisi, kuapishwa uraisi, uteuzi mwanasheria mkuu, uteuzi wa waziri mkuu, naibu mkurugenzi TAKUKURU na baraza la mawaziri. Haya, nikielekea kurasa za ndani, ukurasa wa 8, habari inasomeka Tanzania ina uhaba mkubwa wa madaktari, ni kauli ya Mwinyi. Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi amesema Tanzania inakabiliwa na uhaba mkubwa wa madaktari na wauguzi, hivyo ameshauri serikali kufanya jitihada kubwa kuhakikisha inaziba pengo hilo ili kuokoa afya za wananchi. Wanne wafa kwa kuhara kutapika kijiji cha Licheni, habari ambayo inaandikwa katika ukurasa wa 9. Watu wanne akiwemo raia wa Msumbiji wamefariki dunia kutokana na kuhara na kutapika, wakati wengine 94 wakiwamo watoto chini ya miaka 5 wakiugua magonjwa hayo katika kijiji cha Liche, wilaya ya Masasi, mkoani Mtwara. Ile ukurasa wa 11 ni WHO yaimwagia Wizara ya Afya vifaa vya milioni 580. Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imepokea vifaa tiba kutoka Shirika la Afya Duniani WHO vyenye thamani ya dola 266,261 za Marekani, sawa na shilingi milioni 580.4 za Tanzania. Hili ni gazeti Nipashe. Nikikamata gazeti Mtanzania Fikra Kinifu, Magufuli wawili JK 13, habari kamili inaandikwa ukurasa wa pili na wa nne, na hapa ni orodha ya mawaziri katika baraza lake. Nikielekea kurasa za ndani, baraza la Magufuli lachambuliwa pia. Baadhi ya wachambuzi na wanasiasa wamempongeza Rais Dr. John Magufuli kwa kuteua baraza la mawaziri kwa kuwa na idadi ndogo, huku wakitoa kasoro mbalimbali. Hapa baadhi ya wachambuzi wametoa maoni yao na kasoro kufuatia hilo baraza jipya la mawaziri. Magufuli wawili JK 13. Rais Dr. John Magufuli ametangaza baraza la mawaziri ambalo lina jumla ya wizara 18 zenye mawaziri 19 huku wizara moja ikiwa na mawaziri wawili. Katika uteuzi huo, mawaziri wateule 13 waliokuwamo katika baraza la mawaziri la serikali ya awamu ya 4 chini ya Rais mstaafu Jakaya Kikwete, huku wapya wakiwa wawili ambao ni Balozi Dr. Augustine Mahiga na Nape Nnauye. Nikielekea ukurasa wa 7 wa bunge fake, CCM wavunja mabaraza Kinondoni Ilala. Taarifa za kuwapo wajumbe feki wa Chama cha Mapinduzi CCM katika vikao vya baraza la madiwani katika halmashauri za Ilala na Kinondoni zimesababisha kuvunjika kwa vikao hivyo, Mtanzania linaripoti. Katika halmashauri hizo, wajumbe wa Ukawa walipinga wenzao wa CCM kuweka wabunge wa viti maalum kutoka Zanzibar kushiriki uchaguzi huo, wakisema ni kuongeza idadi Ili washinde nafasi ya umea na naibu baada ya kuona Ukawa watashinda uchaguzi huo. Ni gazeti la Mtanzania linabaini. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, kazi inaendelea baraza la mawaziri ni habari ambayo imejitokeza karibu katika magazeti yote. Umea Kinondoni Ilala vurugu tupu, habari inaandikwa ukurasa wa 4. Ukurasa wa pili ni tamunga mkono Rais Dr. Magufuli, ni kauli ya Meya Mbeya. Meya mpya wa jiji la Mbeya kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mchungaji David Mwashilindi ameahidi kuweka pembeni itikadi za kisiasa na kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Magufuli. Tutaendelea kupambana na rushwa, ni kauli ya Sefue katika ukurasa wa 3. Habari inaandikwa serikali itaendelea kupambana na vitendo viovu serikalini kwenye jamii, hususani rushwa, utovu wa nidhamu na kuwachukulia hatua kali watumishi wa umma wanaotumia madaraka walionayo kujitajirisha na kujilimbikizia mali kwa njia zisizo halali. ACT waandaa maandamano kumpongeza Magufuli ni habari pia ambayo inaandikwa katika ukurasa wa 3. Chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam umeandaa maandamano ya kumuunga mkono Rais Dr. John Magufuli katika mapambano yake dhidi ya rushwa, ufisadi na kusimamia ukusanyaji kodi kama ilani ya chama hicho inavyosema. Ukurasa wa 4, umea Kinondoni Ilala uvurugu tupu, tayari nimekusomea. Ukurasa wa 7, TAMWA ya shauri serikali kutathmini unywaji pombe. Chama cha wanahabari wanawake Tanzania TAMWA kupitia kituo cha usuluhishi CRC kimesema kuna umuhimu wa serikali kuangalia suala la unywaji pombe kwa mapana, hasa kwa kuzingatia kuwa unamaliza kipato cha familia na kuchochea vitendo vya ukatili kijinsia kwa wanawake na watoto. Hili ni gazeti Majira. Gazeti Uhuru ukweli daima ni habari ya baraza jipya la mawaziri. Hapa mawaziri wa kazi wako 19, wizara 18, manaibu 15, wizara 4 muhimu pasua kichwa, semina elekezi za kutwa, uteuzi wa makatibu wakuu wanukia. Na hapa ni nukuu inasomeka: niliowateua wajiandae kufanya kazi na si vyema wakafanya sherehe, kwani kama wamezoea kufanya sherehe wakiteuliwa, basi wajiandae kufanya sherehe hata watakapofukuzwa. Haya ni gazeti hili la Uhuru. Ukurasa wa 3, cha urembo Meya Temeke, vurugu za vuruga uchaguzi Ilala Kinondoni. Madiwani wa manispaa ya Temeke Dar es Salaam wamemchagua diwani wa kata ya Charambe Abdalla cha urembo kupitia CCM kuwa meya wa manispaa hiyo. Aidha, katika uchaguzi huo diwani wa kata ya Temeke Faisal Hassani CCM pia amechaguliwa kuwa naibu meya. Ni katika ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 4, viongozi wanaokiuka maadili kubanwa. Serikali imesema itaendelea kupambana na maovu ili kulinda maadili ya taifa na kuwachukulia hatua viongozi na watumishi watakaokiuka maadili. Imesema itaimarisha utendaji katika jamii kwa kuchukua hatua thabiti za kuzuia viongozi na watumishi wa umma kutumia nafasi zao kujitajirisha, kujilimbikizia mali na kujipatia manufaa binafsi isivyo halali. Ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru. Kimataifa, ukurasa wa 7, machafuko ya ua 900 Ukraine. Zaidi ya watu 9,000 wameuawa tangu kuanza machafuko mashariki mwa Ukraine kwa kipindi cha miezi 20 iliyopita. Ripoti iliyotolewa na kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa ilisema bado mauaji yanaendelea kushuhudiwa nchini humo. Lakini pia mwanajeshi mstaafu haya ni habari pia ambayo inatoka huko Marekani. Watu 33 wafa kwa homa ya nguruwe. Wizara ya afya nchini Irani imesema watu 33 walioambukizwa homa ya nguruwe wamefariki dunia kusini magharibi mwa nchi hiyo. Ni kimataifa katika gazeti la Uhuru ukweli daima.